Okay, baada ya kupata ndoa na kuangalia mambo yalivyo, nataka nikupeleke kwenye kibao cha mbuzi. Lakini kibao cha mbuzi leo nataka nikuletee Maalim Kasim kama kawaida, ana mada tamu kweli kweli ambayo nimeongea naye. Lakini kabla sijamleta yeye, nataka tuelekee Arusha. Arusha, kumbuka tunaenda tarehe 18 kule kwa ajili ya kampeni yetu ya afya ya mama, kampeni ya NG'ARI NG'ARI ya afya ya mama ambayo tuliifanya hapa Dar es Salaam katika uzinduzi, lakini baadaye tukaenda Moshi. Moshi bahati nzuri tukashirikiana na BAKWATA. Bahati nzuri BAKWATA ni watu ambao pia wanawapenda wanawake Tanzania wapate kujua afya zao. Wakasema Sakina, hili tulifanye kwa pamoja ili kuweka mambo sawa. Kwa hiyo sasa hivi au safari hii Arusha ni zamu yenu tarehe 18. Lakini pia wakazi wa Hai pale tarehe 25 kaeni standby, wanawake wa hapo tutakuja pia, tutawaambia sehemu gani. Kwa hiyo hapa nataka ni usikie na katibu wa BAKWATA Kilimanjaro Bwana Awadhi Lema akiwa anaongea swala zima la kuhusiana na kampeni hii. Karibu, usikose Arusha tarehe 18.
Nari nari.
Naitwa Jacqueline Kombe na leo niko ndani ya NG'ARI NG'ARI. Sakina, asante sana kwa kunikaribisha. Nina taarifa njema. Zoezi la upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi linaendelea na kwa sasa hivi limeingia mkoani Arusha. Nipo na ambaye anahusika na zoezi hili, ataanza kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Awadhi Lema, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro. Kusema kweli ni kwamba watu wanajitokeza kwa wingi sana, kwa sababu unajua hali ya maisha ilivyo, hasa kwa sisi watu ambao ni wa kipato cha chini. Alafu tumeshajijengea pia tabia ya watu kujitokeza kwenda kujipimia hali zao, kwenda kuangalia hali yao ya mwili yao. Kwa hiyo ukitangaza hili jambo na ukawaambia watu wanalifanya bure, watu wanajitokeza sana. Awamu ya kwanza Dar es Salaam watu walijitokeza kwa wingi sana na lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na baadaye tulipofanya mkoa wa Kilimanjaro nalo lilifanikiwa sana, kwa sababu tulifanikiwa kupima wanawake 347 na 46, na hao wako wengine ambao hawakupimwa zaidi ya 1000 hivi. Na kitu ambacho kinatupelekea hata baadaye turejee tena mkoa wa Kilimanjaro tukafanye tena zoezi hili kwa kupima wale ambao walikuwa hawajafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana tumevutika tena kuja mpaka Arusha. Na kuja Arusha sio kwamba tumekuja tu wenyewe. Baada ya watu wa Arusha kuliona tukio hili, wanaliona kwenye kipindi cha NG'ARI NG'ARI, wameona la Dar es Salaam, wameona la hapa Kilimanjaro, wakataka na sisi tuje pia tena Arusha. Lakini kwa sababu tuna programu ya kulipeleka, kwa mfano kama kwenye kanda ya kaskazini, mimi nitasimamia kama BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, tunasimamia kanda yote ya kaskazini, lakini tukishirikiana na Clouds especially NG'ARI NG'ARI kipindi hicho. Na tumeamua sasa tulifanya Arusha na tunafikiri tutafanikiwa vizuri sana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Kilimanjaro iko vizuri, walijitokeza kwa ukubwa na zoezi hili tunaambiwa litarudiwa tena, lakini sasa tuko Arusha kwa ajili ya upimaji huu wa saratani ya shingo ya kizazi. Unawaambiaje akina mama, wanawake, wasichana kwa ajili ya kufanya maandalizi ya siku ya Arusha?
Mimi nataka niwaambie wakina mama wa Arusha, wadada zangu wa Arusha, wadogo zangu, yani wajue tu kwamba haya maradhi sio kitu rafiki. Wajitokeze sana, na kwa sababu ni vitu ambavyo unaweza ukakaa navyo muda mrefu bila kujitambua, yani asijipe moyo kwa sababu hasikii maumivu. Kitu cha kufanya apime afya yake, ajue abaki salama. Kwa hiyo mimi naomba wajitokeze sana katika viunga vya Arusha. Kuna Ngarenaro, kuna Matojo, kuna kwa Mrombo, kuna sijui Unga Limited. Mimi nafikiri wajitokeze sana. Baadaye tutawaambia center itakuwa wapi ambapo tutafanyia ile tukio, kwa sababu tunashirikiana na RMO, tunashirikiana na DMO, na wao tunawapa nafasi ya kutushauri kwamba tulifanye wapi ili tuweze kuwafanya watu waweze kufika kutoka pande zote za mji kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nawashauri na kuwapa hamasa kwamba wajitokeze kwa wingi kama wenzao wa mkoa wa Kilimanjaro.
Nari nari.